Yes, tunakutana na mtu amevalia viatu vyeusi na anatembea majira ya usiku akielekea kwenye nyumba moja, ila hatujajua hii nyumba ni ya nani. Kwa ndani tunakutana na huyu bwana mdogo. Bwana mdogo anamwambia Nuru, sikiliza, mimi bado nakuhitaji na nakupenda sana, ila nafahamu kuwa umebeba ujauzito wa mjomba wangu. Mimi sina shida na hilo. Wewe naamini kwamba utabeba huo ujauzito na kisha utamzalia mjomba wangu na maisha mimi na yangu mimi na wewe yataendelea kama kawaida. Ila bibi Nuru ambaye hivi kwa sasa hilo haliwezekani. Lakini bwana mdogo anaendelea kuweka mkazo kwamba Nuru, Nuru, mimi bila wewe siwezi. Nuru, nakupenda kutoka moyoni. Ila bibi yule wakati anapewa swaga, bibi anajaribu kuzikataa swaga kwa sababu sasa hivi bibi ameanza kumuelewa bwana Zaidi. Lakini huku bado tunakutana ile viatu bado vinaelekea ndani ya ile nyumba. Lakini bwana mdogo anazidi sasa kutema cheche kwa huyu bibi Nuru. Tema cheche, tema cheche, tema cheche, ila Nuru anazipangua. Ila mwisho wa siku sasa bwana mdogo ikabidi sasa amguse Nuru, akamwambia sikiza Nuru, nachokiongea na kimaanisha, tafadhali nielewe, mimi bila wewe siwezi. Sasa kumbe ilikuwa ni huyu bwana Yusuf. Bwana Yusuf kuingia tu ndani anambia, wewe unafanya nini na demu wangu? Mshikaji kwa hasira kweli kweli, kabidi hao wote wawili Nuru pamoja na bwana mdogo wakabidi watamaki. Lakini bwana mdogo alifika pale, Yusuf akamkwapua huyo bibie Nuru na kuondoka naye. Lakini bibie Nuru akamwambia, sikiliza, mimi na wewe hatuna mahusiano yote. Tafadhali Yusuf, ondoka. Ondoka, achana na mimi kabisa Yusuf. Yusuf, mimi sikupendi. Mimi sikuhitaji, hatuna mahusiano yote. Ikabidi sababu bwana mdogo aingilie kati ili aoneshe na ukidume, ambaye sikiliza wewe. Aya, amsha babu. Nimekwambiaje ondoka. Huyu jamaa Yusuf akamwambia, sikiliza, emtoka mbele ya macho yangu. Yaani nikuone kabisa hivi unaongea na demu wangu, tafadhali emtoka macho mbele yangu. Mshikaji, yani mshikaji sasa akaanza kufuka fuka fuka. Mshikaji hasira kwamba sasa toka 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 nakwambia. Ila bibi Nuru akawa anatazama sasa ule mchezo. Sasa mshikaji anakaa sana anaongea kwa hasira. Sasa ika mtu mbili, huyu jamaa na bwana Yusuf wakawa wanatiliana macho ya kupigana kweli kweli. Mwisho wa siku bibi Nuru ikabidi sasa akodolea aangalie mchezo utapigika ama vipi. Sasa huko nje bwana Zaidi hana hili wala lile. Huku ndani tukirudi bwana mdogo anamwambia, sikiliza, tafadhali embu ondoka. Nakwambiaje ondoka ndani ya eneo hili. Sasa Yusuf anamwambia, sikiliza, wewe naona nikuchekea sana, utaanza kuniletea mambo ya dharau. Bwana mdogo anamwambia tena, nakuomba unipishe. Bwana mdogo nakwambiaje, naomba unipishe. Anambia sikiliza, amua unachotaka kufanya. Amua. Wewe unataka vita, amua. Mshikaji Yusuf amepandwa na hasira kali kali. Ikabidi sasa huyu bwana mdogo amzuie Nuru, anamwambia Nuru, kaa mbali nayo mchezo. Niache nao mwenyewe. Bwana mdogo ibidi Yusufu amtolee bunduki na kwa kitu bunduki amwekea bwana mdogo kwenye kolomeo, anamwambia sikiza dogo. Haya, ongea chochote. Sema chochote. Nuru avona, anamwambia tafadhali, tafadhali Yusufu, Yusufu, mwachie, usimuue, usimuue. Yusufu tafadhali, Yusufu. Sasa kati anaangalia Yusufu, Yusufu vile bwana Zaidi aliingia ndani, kuingilia tu ndani kabidi sasa Yusufu akakamata kwa, akamwambia Yusufu, hebu achana haya mambo. Hii vita haiwezi. Hapo ndio ikawa ponia yule bwana mdogo.